Asanteni sana. Tafadhali tuketi. Asanteni sana. Baba wetu Askofu Mark Kariuki, maaskofu mlio hapa, wachungaji, viongozi wote wa kanisa, ndugu viongozi wenzangu, wananchi na Wakristo wa hapa Majestic City Church, hamjambo. Deliverance, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ya kunipatia nafasi na ndugu zangu hawa tufike hapa kanisani siku ya leo. Kama vile askofu amesema, mimi nimekuja hapa sana kama rafiki wa huyu bishop wetu Mark Kariuki. And I want to say with all humility, thank you very much, Bishop, for being our friend. Watu wa Kiingereza wanasema a friend in need is a friend indeed. Thank you for being a friend indeed. So asante sana kwa kutukaribisha hapa kanisani. Nichukue nafasi hii kwa wananchi wa hapa Ruai, wananchi wa Kasarani na wale wote wa Nairobi, niseme tena asante sana kwenu, hasa wale wa hapa Ruai na Kasarani, kwa sababu tumekuja hapa karibu mara ya kwanza leo kanisani. Asanteni sana kwa kura zenu. Asante kwa kutupatia nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya. Tuliomba kura yenu, mkatupatia, mkatuamini, mkatuunga mkono, tukawa washirika moja. Mimi nataka kwa niaba ya wale wote tuliopata nafasi ya kuchaguliwa niseme asante sana. Narudia tena nikisema asante sana. Na kwa sababu mumetimiza sehemu yenu, mimi nataka niwahakikishie ya kwamba without fear of any contradiction, na sisi tutatimiza sehemu yetu. Yale mambo yote tulikubaliana na nyinyi ya vile tutaendesha taifa letu mbele kwa ushirika, kwa kuunganisha Wakenya wote na kwa kushughulika na mambo ya maendeleo, hivyo ndivyo tutakavyofanya. Nataka niwashukuru wana MCC kwa sababu ya maono mlio nayo kuhusu sehemu hii ya Ruai na mji wetu wa Nairobi. Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba vile mko na maono ya kubadilisha Ruai na Nairobi, serikali ya Kenya itasimama pamoja na nyinyi. Pale mahali pote ambapo mnatuhitaji, kama ni county government, Sakaja yuko hapa. Kama ni national government, huyu Riggy G na mimi na hawa wengine wote tuko hapo, na tutasimama na nyinyi kwa sababu yale mnapanga mazuri yanaambatana na mpango wetu kwa mji wetu wa Nairobi. So we want to join in your vision for what you want to do in this place and to confirm that you have our commitment and you have our support. Kama ni kuapprove yale mambo yanatakana kuwa approved sehemu hii, kama ni kutengeneza barabara ikae mzuri vile Karisa amesema, tutashughulika na hiyo kazi kwa sababu mmetupatia nafasi ya kufanya hiyo kazi. Niwaambie ya kwamba ile mpango mmesema ya title deed ama titling ya sehemu hii, tayari tumeketi chini na county government. Kulikuwa na matatizo kidogo mahali fulani, tumeshaitatua. Kulikuwa na digitization ambayo ilichelewesha mambo ya issuance of title deeds. Mimi nataka niwaambie tumeshatatua hiyo jambo, and in the shortest time possible, vile gavana wetu amesema, tutapatia nyinyi title deeds zenu hapa Nairobi. Nairobi hapa ilisahaulika siku nyingi, Watu walikuwa wanafikiri Nairobi kila kitu iko sawa. Tulikuwa tunashughulika na sehemu zingine mpaka tukagundua hata Nairobi kuna matatizo makubwa sana. Kwa hivyo, title deeds for this city, we will come back here in the next 60 days so that you can have your titles and you can develop this area. Vile vile niwahakikishie ya kwamba vile tulisema, tayari tumekubaliana na county government ya Nairobi kwa mambo ya masoko. We have agreed on the areas. I think already the county has identified 11 sites in Nairobi. We agreed we are going to have 20 sites for new markets in Nairobi County. Na tayari hapa Ruai pale tulisimama wakati moja tukasema tutajenga soko. Hapo tuliongea juu yake last week na tumekubaliana tutajenga soko hapo as one of the priorities for the city. Na zile zingine ambazo zitaendelea katika city yetu ya Nairobi. Tumekubaliana vile vile mambo ya maji, kwa sababu bado tuko na changamoto kubwa sana maji Kenya mzima, ikiwemo city yetu ya Nairobi. Na ndio mmesikia tumeweka mpango tayari ya kujenga dams 100 katika taifa letu la Kenya. Hapa Nairobi tumekubaliana ya kwamba ile miradi ambayo yalikuwa yamekwama tutazikwamua. Niwatangazie ya kwamba maji kutoka Karimenu imefika Ruai. In the next 2, 3 weeks hiyo maji itafika hapa Embakasi, hii area yote hii. So tutapangana na county government tujue itatembea namna gani. Vile mmesikia governor amesema, kesho we are releasing 500 million ya kukamilisha mpango ya Northern Collector Tunnel, ndio maji ifike hapa by the end of next month, tuwe na maji another 140,000 liters, cubic meters of water that will come to the city of Nairobi, kwa sababu mmesikia Nairobi is still a water deficit city. And being the capital city of Nairobi, tunataka kuhakikisha kwamba tunapata maji ya kutosha. Wiki moja ama siku 10 zilizopita, nilienda Ufaransa kukwamua maji pia ya damu ya Ruiru 2, ambayo sasa tuko na pesa ya kujenga Ruiru 2, kuongeza maji ambayo inakuja Nairobi, tukianza na Kiambu, Kiambaa, alafu ile itabaki itafika hapa Nairobi, so that we can increasingly tuongeze maji ambayo itakuja Nairobi. Hii Eastlands, sehemu nyingi ya Eastlands ilikuwa haina mambo ya sewage, na ndio tumesema as we do the planning of the city of Nairobi, tumeweka pesa karibu bilioni 7 na development partners ili tuweze kutengeneza sewage system ya hapa Ruai, ya sehemu mbalimbali ya hapa Eastlands, ndio Eastlands ikae kama Nairobi ama ikuwe part of the city of Nairobi vile mmependekeza. So haya mambo yote ambayo mmetueleza, they are already in our plan. Tuhakikishe ya kwamba tunashughulika na mambo ya maendeleo ya city yetu ya Nairobi. The greening exercise ya Kenya na Nairobi, and I want to thank the church. Bishop ametueleza kanisa mumeamua mtakuza miti milioni 2. Tumeambia Nairobi City, every year they have to plant a million trees in the city of Nairobi, and majority of the areas will be in Eastlands. Itakuwa ni sehemu kama hapa Ruai, ndio tutaweka vijana, tutawalipa wapande miti, wachunge hizo miti, ndio to green the city of Nairobi na tusafishe mji wa Nairobi. So tutashirikiana namna hivyo, tutatembea barabara hiyo pamoja, na ndio mimi nawauliza watu wa Nairobi, nikiwauliza Wakenya wote ya kwamba mazingira iko na matatizo, sio Kenya, dunia mzima. Na njia moja ya kubadilisha hali ya mazingira katika taifa letu na katika dunia yetu ni kuhakikisha kila mtu mahali popote unapanda miti. Mpango ya kupanda miti bilioni 15 tumeweka tayari mipango tofauti. Tumekubaliana county government ya Nairobi watashirikiana na Kenya Forest Service na wizara yetu kuhakikisha kwamba we are greening Nairobi as we are greening Kenya, ndio tuweze kuendelea pamoja. Kesho ama wiki inayokuja watoto wetu wengi watarudi shuleni, watoto wa primary school, watoto ya junior secondary school, watoto wa secondary school wote wanarudi shuleni kuanzia kesho. Nataka niwaambie Wakenya wote tumeshafanya mipango ya kutosha kuhakikisha kwamba watoto wetu wakirudi shuleni watapata mipango iko sawa sawa. Tumerelease pesa karibu bilioni 36 kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanapata mambo shuleni, mambo ya vitabu, mambo ya walimu, mambo yale mengine yote ambayo yanahitajika kwa masomo ya watoto wetu itakuwa tayari. Vile niliambia taifa, tumekamilisha kuajiri walimu wengine 30,000 watakaoshughulika na masomo ya watoto wetu. So as our children go back to school tomorrow, we have made adequate arrangements so that our children can learn in an environment that is uninterrupted. And I want to ask parents, as I ask teachers and guardians and all citizens, to allow our children to go back to school without hurdles so that we can provide the environment for our children to access education seamlessly. So hiyo mpango yote nataka niwaambie wazazi, kesho kila mtoto arudi shuleni. Tumefanya mpango kama serikali ya kutosha. Kesho vile vile, muliona Deputy President juzi, kesho pia tunaanza kusupply fertilizer kwa wakulima wetu. Wakulima milioni 5 tayari tumewasajili. Kuanzia kesho they can buy fertilizer from any store of NCPB and other outlets that we have identified from across Kenya, kwa sababu tunaamini njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kuzalisha chakula, na kuzalisha chakula ni kuwasaidia wakulima watusaidie kwa kazi hiyo ya kuzalisha chakula. Chakula iwe kingi, ifike hapa, ifike sokoni kwa bei nafuu, tupunguze gharama ya maisha. That is the plan we have for moving our nation into the future. Nataka niwashukuru wana MCC kwa kukubali kuungana na sisi katika program ambayo itapatia vijana wetu ajira, program ya affordable housing. Congratulations. Vile nimesikia mumesema mtakuwa na nyumba 100 hapa, mtakuwa na nyumba 500 mahali pengine, 500 mahali pengine. Sisi tulikuwa tumepanga kujenga nyumba 200,000 hapa Nairobi. Tayari mi naona kanisa ya Deliverance mumechukua karibu 1500. So mumetupunguzia kazi, na kwa sababu mnatusaidia kupunguza hiyo mpango na kutupunguzia kazi, vile umesema Bishop, mimi na serikali tutawasaidia kutafutia nyinyi investors watakaosaidia nyinyi. So Bishop, tafuta mtu yako ambaye anasimamia mambo ya investment, akutane na PS yangu anaitwa Charles Hinga Mwaura, waketi chini. Tuko na watu ambao wako tayari kufanya kazi na nyinyi so that we can build those houses together. Hapa Nairobi tayari tunajenga nyumba karibu 40,000. Nia yetu ni kwamba by the end of this year tutakuwa tunajenga nyumba 200,000 ili tuwapatie vijana 300,000, 400,000 nafasi ya ajira katika mji wetu wa Nairobi. Tunajua vijana wengi bado wana, huyu Sakaja ananiambia vijana wengi bado wako kwa dimanga, so lazima tuwatoe huko, kila mtu apate mahali ya kujishikilia, tuweze kuwajumuisha wengine katika mambo ya greening the city, tuwajumuishe wengine katika mambo ya affordable housing. Tuko na mpango ya Agro processing na value addition ya ile mazao yetu ambayo tunauza katika nchi za nje, tuwaweke wengine huko, ndio tuweze kujenga taifa letu vile inavyopaswa. Kwa hivyo we seem to be building a consensus, and I want to say thank you to the church for agreeing to work with us on the greening of our country, to work with us on matters of affordable housing, because all of us are united and have built a consensus to move our country forward. I am also equally happy that as a country, we have all agreed and we have built consensus that irrespective of your status, of all other considerations, whatever region you come from, whatever religion you profess, all of us, we have built a consensus that there will be no waiver of taxes for anybody. Sisi wote tumekubaliana kila mmoja wetu atalipa ushuru. Na mimi nimefurahi sana kwamba Kenya sasa sote tumeunganisha mawazo yetu na tumekubaliana, hakuna mkubwa, hakuna mdogo, hakuna wa kona hii na kona ile. Sisi wote ni sawa mbele ya katiba na sheria, na sisi wote tutalipa ushuru kulingana na mapato yetu. Hiyo ni maneno mzuri sana, kwa sababu hatuongei ukabila, hatuongei dini, hatuongei kiwango, hatuongei nani mkubwa ama mdogo, mzee ama kijana. Sisi wote tumekubaliana, and it is the best consensus we can have as a nation, na ndiyo njia ambayo itatusaidia kuokoa taifa letu kutoka janga la madeni. Dawa ya madeni ni sisi kulipa ushuru na kusimamia maendeleo ya taifa letu tukitumia pesa zetu mpaka tufike mahali pale badala ya kukopa tutakuwa tunakopesha watu wengine. That is the trajectory we want to go. Ile kitu pia nimeambia watu wa KRA ni kwamba kila Mkenya apatiwe nafasi ya kulipa bila ya kushurutishwa, bila ya kuangaishwa. Kila mtu atapatiwa nafasi. Hata tumeambia wale government agencies, kuna wengine kampuni ama idara za serikali badala ya kulipa ushuru wamepeleka KRA kotini. Tumewaambia wachana na kotini, endeni mfanye mazungumzo na KRA, mtoe mpango na taratibu ya kule ya kulipa ushuru polepole pole, tuache kusumbuana kotini, kwa sababu mawakili ndio wanapata pesa na serikali inapoteza. So we are asking, and in fact there will be a circular that all government agencies cannot take KRA to court. If there is a challenge, let there be discussions between the various agencies with KRA, sort out issues out of court. We cannot using public money to go to court so that we stop paying taxes that we support public entities. We have to be united and seamless and organized. So haya ni mambo tutashirikiana pamoja na tutatembea laini hiyo pamoja, na mimi naamini ya kwamba Mungu atatusaidia. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa MCC. Tumefurahi sana kuwa kati yenu. Yale mambo mengine, na mimi pia nitafanya ka investment kiasi. Unajua mtu ukiwa hustler huwezi kusahau kufanya maneno, so tutapangana vile tutasaidiana pamoja na nyinyi na hawa viongozi wengine. So asante sana, Bishop Mark and your family, for welcoming us. The delivery.